Mwaka 1955 imeanzishwa Yanga, 56 imeanzishwa Simba. Lakini katika kuanzishwa kwa uadui wetu ni mkubwa ndani ya dakika 90, ambao kila mtu anapambana anavyoweza hakikisha kwamba amempiga mwenzake ndani ya dakika 90 ili apate kufurahi. Haya masuala mengine yote yanakuja baadaye, lakini kwanza Yanga, kwa sababu Yanga ndio adui namba moja kwetu sisi.
Hata mkose makombe yote, lakini mkimpiga,
Hata tu lakini sisi tutajisikia raha tukimpiga Yanga, hata kwa sababu hata wao walikosa makombe miaka 4, lakini wakifikia hatua kutufunga sema mchukueni kombe, sisi tumeshakufungeni. Hiyo ndio starehe yetu.
hiyo ndio starehe.
Ndio starehe. Kwa hiyo sisi tunachosema kwa tumekutana hapa kama alivyozungumza mzungumzaji wa mwanzo kwamba lengo na madhumuni kuweka mikakati, kuweka ujasiri, kuweka uimara ili tarehe 20 tuhakikishe kwamba tunapata pointi 3. Narudia tena kama alivyozungumza mwenzangu kwamba huwezi ukamsusia shamba nguruwe. Ni makosa mazito. Si mmeelewa?
Ndio.
Simba sio ya mtu mmoja. Simba ni ya watu wote. Na wala hajalazimishwa mtu kwamba wewe njoo Simba, hapana, umekuja Simba kwa mapenzi yako, kwa utashi wako. Naweza kusema kijana wangu sababu kiumri anipati.
Ndio.
Mimi nakaduguda kijana wangu, tumempokea wenyewe Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo hakuna mwanadamu asiye na mapungufu. Lakini kiongozi bora si yule anayekurupuka kwenda kwenye vyombo vya habari, kwa sababu yule ameshakuwa katibu wa Simba Sports Club. Yule ameshakuwa kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Yule kashakuwa katibu wa FAT, wakati sasa hivi inaitwa TFF. Kwa hiyo ni mtu mwenye busara, mwenye hekima, mwenye upeo. Ilikuwa si swala la kurupuka kwenda katika vyombo vya habari, kwa sababu yeye yuko ndo miongoni katika viongozi wa katika wajumbe wa bodi, na yeye yumo, waliochaguliwa na yeye yumo.
Waliochaguliwa wale.
Wao katika vikao vya bodi wanakutana. Kwa nini asikae katika vibodi akazungumza bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, hauko sawa sawa. Mpaka leo anakuwa katika vyombo vya habari anakurupuka naongea, anamwambia nani?
Yeye pale alipo anasema bila mimi Simba haiwezi kwenda, bila mimi Simba haiwezi kwenda. Lakini sasa hivi watu wamekaa wamekunja mikono na miguu, wanasema Mo atafanya kila kitu, viongozi watafanya kila kitu kwa sababu pesa ipo. Hapa ndipo tulipofika mahali sisi tumefika mahali tukaharibikiwa, sababu hakuna mtu ambaye anashughulika na swala la mpira. Wameachiwa viongozi, wakati viongozi ni watu wachache, wako 7 tu. Umeona? Lakini sisi wanachama tuko wengi, lakini hakuna mtu ambaye anashughulika na mpira sasa hizi wanachama, kuanzia ngazi ya matawi mpaka kufika ngazi za wilaya na mkoa. Watu wamekaa wanasubiri wasema viongozi watafanya kwa sababu Mo ana hela. Hapa ndipo tulipofanya sisi tukafika mahali tunaharibikiwa. Ally Kamwe ni mtoto mdogo katika mpira wa Tanzania, kwa sababu juzi hapa alikuwa anatembea amebebwa, anaonyesha goli 3 atawafunga Mamelodi. Hatima yake amekuja hapa ameenda kupaki basi uwanja wa Taifa, tumefuata burudani tukaone, tukakuta watu wako uwani wanaitwa njooni tucheze mpira, hawataki, wamekaa golini kwao. Sasa wewe unakaa golini kwako, goli 3 unazipataje? Kwa hiyo kwa maana hiyo bado ni mtoto mdogo kwenye mpira wa Tanzania, na ndio maana matokeo yakitokea anazimia, anataka kufa, kwa sababu yeye hajui analolifanya. Sisi ni wakongwe kwenye mpira wa Tanzania na tunajua nini kinachoendelea. Nawaambia wana Simba, njooni Taifa, Yanga anakufa.
Simba atabaki kwa Simba. Yanga mtoto mdogo sana. Ili kutaka kuwadhihirisha kwamba wale ni watoto, wataona tarehe 20. Si umeelewa?
Ndio.
Wasione waliobahatisha. Ile sawa sana kunguru kumia mtu. Lakini wale tarehe 20 watakiona cha mtema kuni. Hawezi akatufunga mara mbili abadan.
KM Online TV.